Mwa taarifa nilikujuza pale awali kwamba tutaangazia taarifa inayomhusu askari polisi ambaye ameshtakiwa kwa kosa la kuomba rushwa. Hii imetokea huko Katavi ambapo alikuwa askari wa jeshi la polisi ashtakiwa kwa kuomba na kupokea rushwa ili awaachie huru wahalifu waliokuwa na gunia 10 za bangi. Mei 4, 2026 imefunguliwa kesi ya jinai namba CC 9474/2026 katika mahakama ya wilaya ya Mlele mbele ya Mheshimiwa Kibona F Jamhuri dhidi ya Rabe Robert Kaaya ambaye alikuwa ni askari wa jeshi la polisi mwenye namba za kijeshi H3083 mkazi wa Majimoto wilaya ya Mlele mkoani Katavi. Hati ya mashtaka imesomwa na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU John Kitutu kwamba tarehe 10 mwezi Machi 2026 mshtakiwa akiwa na askari wa jeshi la polisi Tanzania kituo cha polisi Majimoto aliomba rushwa ya shilingi milioni 30 na kupokea rushwa ya kiasi cha shilingi milioni 25 kutoka kwa Shija Luchagula Komanya na Mangi Tarime Luhende ili asiwachukulie hatua za kisheria kwa kosa la kukutwa na gunia 10 za bangi kinyume cha sheria. Gunia 10 zangu za bangi nazinunua tena kwa shilingi milioni 30 bila kujua awali nilizinunua kwa kiasi gani ama nilizitoa wapi, lakini natakiwa nizinunue kwa polisi kwa milioni 30. Mshtakiwa amejihusisha na kitendo cha rushwa kinyume na kifungu cha 15A na B cha sheria PCCA sura ya 329 marejeo ya mwaka 2023. Mshtakiwa amekana makosa yote mawili. Kesi imepangwa kuendelea tarehe 6 mwezi wa 5 2026. Mshtakiwa yupo mahabusu kwa kushindwa masharti ya dhamana aliyowekewa ama yaliyowekwa na mahakama tukufu. Milioni 30. Ayo, huyu bwana alikuwa anaenda.
Sawa, ndiyo umekamatwa na gunia za bangi. Sasa hizo tu kukamatwa nazo ni kosa, picha linaanza hapo. Lakini sasa badala tumalize hili kosa tena, mwisho wa siku tunakwenda kuongeza, yaani kwamba bwana we umenikamata na gunia za bangi, lakini kuna namna moja nyingine hivi, kama nikikupa hela hivi niachie na hizo gunia zibaki. Ni kitu ambacho kinakuonyesha namna gani ambavyo uthubutu wa watu na utayari wa watu wa kufanya mambo ndivyo sivyo unavyopelekea mpaka watu kufikia kufanya vitu kama hivyo. Tena mbaya zaidi unafanya hivyo mbele ya askari polisi na mtu ushakamatwa tayari unakosa kuwa na hayo magunia yenyewe ya bangi, lakini mwisho wa siku badala ya kuonyesha kwamba una regret kile ambacho umeifanya, unafikiri kwamba kwa kutoa rushwa pengine kunaweza kukufanya uondoke kwenye mikono ya sheria. Na kongole kwa jeshi la polisi kwa kazi ambayo wameifanya ya kuzuia sio tu kulikamata gunia hilo la bangi, lakini pia wamecheza pakubwa sana walivyoweza kuikataa pia na hiyo rushwa. Pengine tungeweza kuwa tunazungumza mambo mengine muda huu, lakini limefanyika jambo la msingi na la maana kabisa kwamba rushwa haina mahala popote, haina nafasi ya kupenya. Na kukamatwa na gunia la bangi, kukamatwa na bangi kifungo ni maisha, si ndivyo? Gunia miongoni mwa mihadarati au madawa kulevya ambayo adhabu yake inaweza kafika mpaka kifungo cha maisha. Inategemea sasa na wewe ulikuwa nazo nyingi kiasi gani. Kwa maana haina kipimo, haina kwamba bwana mimi nilikuwa na kipunje kimoja, au mimi nilikuwa na gunia moja tu mwingine na 500, kwamba zote zitafiti. Wewe ambaye ulikuwa na kipunje kimoja, wewe mwenye magunia rundo, sheria inaweza ikawameza wote na kuwapa pia haki mnavyostahili. Kwa hiyo kwa jeshi la polisi kongole kwa kuweza moja kupambana juu ya hilo na kuweza kutoa kuwakamata, lakini la pili si tu kuwakamata bali kuweza kuizuia na rushwa pia isitokee katikati ya kesi ambayo kiukweli kabisa ilikuwa ina public interest kubwa kwa sababu ya mzigo ukubwa wa mzigo uliokamatwa. Kwa hiyo ni aina ya kesi ambazo zinahitaji umakini sana, kwa sababu Ukiacha hilo gunia likapita kwa sababu ya shilingi milioni ngapi, 20 sio 40, unaenda kuingiza madawa kulevya mengi mengi kiasi gani mtaani? Utaathiri vijana wangapi mtaani kwa kuingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo all in all ni kitu ambayo kiukweli kabisa si nzuri, haipendezi wala haivutii, lakini tunaona namna ambavyo mamlaka husika zinafanya jitihada. Kwa hiyo kongole kwa mamlaka husika. Pia kwa wakati huo huo tuna haja ya kujiswalika sana katika hii mifumo ya utafutaji ambayo vijana wanaamua kuitumia, ikiwemo kujiingiza kwenye biashara ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Na mbaya zaidi, madawa haya ya kulevya wanauzia vijana hao hao wenzao hapo hapo wanapokaa nao. Kwa hiyo badala ya kutengeneza unazidi kuharibu. Kwa hiyo ni jambo la kujitafakari sana. Yaani shida ya biashara ya madawa ya kulevya, achana na kuogopa tu sheria za nchi na kuziheshimu na kuzifuata, kabla hujafika kwa hukumu yako mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini biashara ambayo unaona live unavyopoteza au unavyoharibu maisha ya mtu, kwa sababu mpaka inaitwa madawa ya kulevya watu wanapigia makelele, kuna maana yake. Hata ikiwa ulevi tu aina yoyote, mpaka unapitukia mipaka, watu wanaongea, ujue kuna maana yake. Kwa nini zinatoa tahadhari nyingi kwenye hivi vitu? Kwa nini tusitahadharishwe sana na miti au mawe au lami? Kwa nini tusitahadharishwe sana na mchanga? Mimea iko mingapi? Kwa nini isiwe migomba? Kuna mimea na sumu zaidi hata ya madawa ya kulevya yenyewe. Usikie hata promo kwa mimea fulani usiuchezee wala. Ila kwa nini watu wanapinga sana matumizi ya madawa ya kulevya, na kwa nini pia madaktari wana recommend against, ijapokuwa kuna baadhi ya scenarios yanatumika kwenye kumsaidia binadamu apone, ikiwemo kwenye masturbation na manusu kaputi na maganzi na manini, lakini ni kitu ambacho kiko very unpredictable. Yaani ni kitu ambacho kikitumia matokeo yake hayatabiriki. Tofauti na maji, wote tunakunywa maji, wote tunavuta oxygen, si ndio? Matumizi ya maji yana varies, yani usalama wake unatofautiana na kiwango ambacho kipo controllable. Kwamba kuna maeneo unajua kabisa na ni maarufu huwezi kunywa maji ya bomba moja kwa moja au maji ya chanzo chochote kile, na yanafahamika, na kuna namna ya kusolve tatizo hilo kwa kuyachemsha yale maji. Kwa mfano pia kuna maeneo mengine maji unayanywa kama yalivyo. Kwa upande wa madawa ya kulevya, ukichukulia kwenye mfano wa maji, upande wa madawa ya kulevya majani hayo hayo au unga huo huo au vidonge hivyo hivyo alivyokula mtu A akivitumia mtu B wa eneo hili, na vile vinafanya eneo kila kitu sawa, matokeo yanavary kulingana na watumiaji wote ambao wamegusa hayo madawa tofauti tofauti. Yaani hakuna predictability ya 100% kwamba hawa watu watakuwa sawa kiafya, aidha kiakili, ya kimwili au kivitendo, ama hata utimamu wa mwili, wa akili na mwili pia. Kwa hiyo ndio maana madaktari wanatoa warning kwamba usitumie hii kitu kwa sababu hujui namna ambavyo itakuathiri. Sasa imagine kitu ambacho kinaogopwa kwamba hizi ni kinaleta hallucinations, kinaleta sijui hiyo high, kinaleta nini, kinaharibu kemikali fulani na hivi na hivi, lakini matokeo yake sio sahihi, kwamba watumiaji tofauti tofauti na inawaathiri tofauti tofauti, tabia tofauti tofauti, ni kitu ambacho sio controllable. Alafu wewe ndio unafanya biashara kukiuzia watu, kuwauzia watu. Kwa before hata hujaogopa hofu, hujapata hofu ya Mungu, sijui sheria za nchi na nini, binafsi yako tu ina make sense au ni logic kwa wewe kufanya business kama hiyo, business ambayo inaruhusu, yani inaweza swala mtu kufa ni dakika mbili tu kwenye matumizi ya substance ambayo unaiuza, na unaona kabisa changes kwa watu ambao wamefanikiwa kuacha. Ukikutana nao unaona kabisa jinsi ambavyo wamebadilika, na kumbe inawezekana watu kuchange na kuacha matumizi ya hivi vitu. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana kwa mtu kufanya hiyo biashara, kuwa enabler, kuwa kiwezeshi, kuwawezesha watu kuyapata hayo madawa. Lakini pia kitu kingine na kikubwa zaidi, rushwa pia haifai. Tumeonyeshwa kwa mfano hai kabisa na mamlaka husika hizo kwamba hapana, hii ni kinyume na taratibu kumiliki haya majani. Wakati tunasubiri kwenda kwenye hukumu, mtu anataka achekeche, watoto wa mjini wanakuambia achekecha, anataka acheze michezo, aivushe, ikashindwa kuvushika, kataka kumvesha na askari, askari amekataa pia kuveshwa, hataki. Mwisho wa siku nini kimetokea? Pia amekamatwa kwa kosa jingine jipya. Kongole sana kwa mamlaka husika kwa kuweza kufanya jambo kubwa kama hili. Kwa wananchi na tuliobakia, kama tulivyosema mwanzoni, ni kujitafakari aina ya biashara ambayo unataka kuifanya. Biashara ziko nyingi za kufanya hapa duniani. Si tu Tanzania, dunia nzima kuna biashara za kila aina. Lakini biashara unayoichagua wewe, hebu iangalie matokeo kile ambacho unakifanya, kwa sababu ile biashara live unaiona jinsi anavyomkongoroa mtu, yani daily unamuona mteja wako anavyokuja kununua huo unga, anavyokuja sio kununua vidonge, anavyokuja sio kununua hayo majani, aina zote za madawa ya kulevya ambazo unazifanyia biashara, matokeo unaona kwa wateja wako.
Aya, dakika ni 30.